Lakini michezo mingine yote inaendelea hapa. Mashindano haya yana hatua mbili tu, makundi pamoja na nusu fainali.
Tangazo: kuna ufunguo wa chombo cha usafiri umeokotwa. Kwa yeyote ambaye amepoteza funguo yake, anaomba afike kwenye chumba cha matangazo. Kuna ufunguo umeokotwa. Kwa yeyote ambaye amepoteza ufunguo wake, anaomba afike kwenye chumba cha matangazo.
Vijana hao wa Mlandege wakimalizia kusalimiana na waamuzi wa mpambano huu wa kikosi cha Mlandege Isiaka Hakim Hassan, wakati kwa upande wa Mlandege ni Makame Haji Mngwali waamuzi. Katikati ni Abdi Kombo Mansur anatokea wilaya mjini. Line 1 ni Mustafa Hazira kutoka wilaya mjini. Line 2 ni Juma Makame wilaya ya Magharibi A, na fourth official ni Suleiman Zahran anatoka wilaya mjini. Kikosi cha Mlandege kule mbele Yahya Haji Salimini anaongozana na Mahmud Abdallah, lakini pia katikati Grayson Gerard Gwalala pamoja na Fini Salum Hamid wataongoza dimba la kati, wakati pale katikati katika sehemu ya ulinzi Abubakar Ali Madim yuko na Ali Badru, golikipa akiwa Isiak Hakim ambaye ndio captain wa kikosi hiki. Kwa KMKM ambao mchezo ni wa kwanza, backline Richard Jaka na Makame Haji Mngwali, lakini kule mbele washambuliaji wawili ni Ali Musa Mbaruk pamoja na Mudrik Muhibu Abdallah. Kiungo cha kati ni Ibrahim Hassan Hatib pamoja na Eliasa Suleiman Muhammad, wakati mbavu ya kulia kwa maana mlinzi wa kulia atasimama Abrahman Juma Baby. Mwamuzi Abdi Kombo Mansur anasema dakika 15 zimeshafika ili iwe saa 10:15. Kandanda imeshaanza uwanja wa Amaan Zanzibar, Mlandege dhidi ya KMKM, Kombe la Mapinduzi. KMKM wameanza kwa kasi katika nafasi nzuri, anaipenyeza pasi ile, anakanyaga, mwamuzi anasema free kick. Musa Ali Mbaruku amechezewa ndivyo sivyo, wakati anajaribu kumfinya Dhahir ka Suleiman Mohamed yule nawekwa, anapoteza nafasi ilipigwa nzuri sana na Mudrik Mohamed Abdallah, mchezaji wa akiba KMKM. Wanawapongeza kwamba mmejaribu. Alipiga vizuri na kipa alikuwa ameshasimama tu. Mwafyuma katika nafasi nzuri, Yahya bado, Yahya, jaribio zuri sana la striker huyu wa Mlandege Yahya Haji Salmin alicontrol zuri sana, akamwacha captain yule Makame Haji Mngwali. 2 against 1, jaribu kuweka mkwaju ndani kule. Musa Ali Mbaruk alijipindua na kunyumbuka kupiga mashine ile, lakini ege mpira ulikuwa juu bado, akapiga volley. Grayson Golala anamwekea vizuri Ibrahim, lakini bado yuko kwenye miliki Yahya Haji, anaondosha ile, wako salama KMKM. Kuna mchezaji yuko chini wa Mlandege. Yes, aliwekewa kiwiko kile sehemu ya kifua, aliingia kishari sana Iliasa Suleiman Muhammad, sema referee Abrahman Juma Baby.
Ashamwekea pasi Musa Ali Mbaruk, alikwenda Ali Mbaruk, aliwekwa chini akasimama. Abrahman Juma Baby weka mpira mkubwa ndani huku, cheza goalkeeper Isiaq Hakim Hassan. Hakuna goli Mlandege kati ya KMKM. Hakuna goli, Mlandege 0 KMKM 0. Katika nafasi ya kutengeneza shambulizi, weka mpira ndani kule, nafasi nzuri sana, weka ndani kule. Mohamed Abdallah, Mohamed Abdallah anawafanya hapa KMKM wawe ni ndege, hivyo anakula ndege kama ilivyo Mlandege. Goalkeeper Nasr Abdallah Nasr akiwa amesimama golini kujitahidi angalau kuinusuru timu yake ya kikosi maalum cha kuzuia magendo, akajikuta anashangaa mpira ukizama kambani, back on the net. Mashabiki wa Mlandege wanafurahia timu yao ikiwa imekula ndege, kwa maana KMKM ilipigwa cross wakati ule Yahya Haji akijitahidi akaweka ndani, akapiga juu kabisa kule kwenye dari. Kipa alikuwa amelala chini tena kihitaji na mto kabisa, lale na kupiga mbonji ile, akaona ule mpira unaenda kule kwenye dari. Hii sasa ndo kupishana na gari ya mshahara. Mohamed zile dakika mbili za nyongeza zimemalizika na rasmi ni dakika 45 za first half ama kipindi cha kwanza Kombe la Mapinduzi kundi A. Vijana wa Mlandege wakitoka kifua mbele kwa goli moja ambayo limefungwa na Mohamed Abdallah dakika ya 42. Ilikuwa ni kazi nzuri ambayo imechangiwa na Yahya Haji Salimin ambao wametulia wote wawili pale, bila shaka wanakwenda kushauriana namna ya kutafuta magoli zaidi. KMKM wakipeana maelekezo waamuzi, na wanakwenda kupumzika wakiongozwa na Abdi Kombo Mansur, line 2 akiwa ni Mustafa Hasira, wakati line 2 ni Juma Makame. Wanaenda kushauriana hali imekuwaje. Dakika 45 za kwanza, goli moja la Mohamed Abdallah inawafanya Mlandege wawe mbele, lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni 3-0. KMKM hawajapiga hata moja, wametoka bila mtungi, wametoka kalai. Lakini kwa upande wa mashuti ambayo yamelenga lango, wao wamepiga mengi, 4-2. Inaonekana wao ni bingwa wa kupiga nje kwa dakika 45 za kwanza. Kona ni 1-1, fouls 11-6, offside moja tu kwa KMKM. Mlandege hawajaotea, hakuna kadi za njano wala nyekundu. Miliki wa kandanda Mlandege wako juu asilimia 54-46. Mchezo mzuri kabisa ambao umechangamka dakika zile za mwisho kuelekea mapumziko. Mimi ni Baraka Mpenja. Mlandege 1 KMKM 0, half time. Fatuma Abdallah Chikawe na Heri Salum kwa uchambuzi wa dakika hizi 45 za awali. Baadaye tukutane na kuingia Fahad Ali Saif. Mwamuzi asema sasa tuko tayari, let's go. Kipindi cha pili, KMKM wakikabiliana na Mlandege ambao wanaongoza goli 1-0 la Mohamed Abdallah dakika ya 42 kipindi cha kwanza. Uwanja ni Amaan Zanzibar, Kombe la Mapinduzi 2019. Msimulizi ni Baraka Mpenja kama kawaida, tuendelee kuwa pamoja. Jaribu kwanza kwa kasi, anacheza foul Mudrik. Mlandege moja katika nafasi nzuri, Said vipi tena, Said Hamisi Zae ndo kwanza umeingia kuchukua nafasi ya Anderson Chawaka, aliwekewa pasi nzuri mwenyewe akampunguza Pengine angemwanzia pale Mohamed Abdallah ndo anayepiga kona. Mudi Abdallah kakona chini chini, anataka kutani pale pale, lakini ana block mlinzi ule. Ni kona tena, jaribio la Saidi Hamisi Zai. Bent Raus John Kamanya piga pasi ndefu, pinpoint pass. Modric analalamika kwa referee, lakini alipiga mpira yeye. Mudrik Muhibu Abdallah alifanikisha kuvusha, ilikuwa one against one, akaupiga mpira, goalkeeper alikuwa ameshatoka Isiaka Hakim Hassan. Heka heka, refa sema weka free kick hapa, wapige KMKM. Eneo zuri, alijaribu kuingia Abrahman Ali akawekwa chini. Uwiano wa fouls ni 28, kwa maana 18 kwa Mlandege, 10 kwa KMKM. Mwafyuma anapiga nani? Abrahmani Ali, Isiaka Hakim Hassan kwenye umiliki kirahisi kabisa, haikuwa na nguvu fiki kile kutoka mguuni kwa Abrahmani Ali ambaye amechukua nafasi ya Mudrik Muhib Abdallah. Abubakari Omar ameshaimimina ile kwenye control nzuri. Oh, just a goalkeeper. Sasa hili ni jaribio zuri sana la Saidi Hamisi Zae. Hata hivyo ananyimwa nafasi na Nasr Abdallah Nasr. Alisetiwa mpira ule vizuri mno. Zae akapiga shuti ambalo akaupangua kama kupaka mafuta tu hivi goalkeeper. Ni kona, save nzuri sana inafanywa. Ameshakwenda tena goalkeeper, mpira umemtoka. Mwamuzi asemaje? Ni kona tena. Game amepiga moja, inawekwa kona, anaondosha vizuri Richard Jaka. Fahad. Oho, Feni katika nafasi nzuri. Zae kwenda kwa goalkeeper, haikuja vizuri mguuni kwa Said Hamis Zae. Ventarus Kamanya amemwekea vizuri sana Fahad Saif ndani ya penalty area. Fahad anajichanganya mwenye mpira bado uko on pitch. Refa anasema ni free kick. Aliamua kumng'ang'ania, hakuwa na namna, alipambana Edwin Charles mlinzi yule. Fahad Saif kiki KMKM wanaruhusiwa. Mwafyuma weka ndani kule, wanaondosha vijana Mlandege, wanarudi kule. Ibrahim weka mpira ndani kule. Oh! KMKM kikosi maalum cha kuzuia magendo. Sasa wamezuia magendo ya Mlandege ambao waliwala kama ndege, nao wanajibu mapigo. Akwambia kimya, mliongea sana. Abrahman Ali ameshikilia mpira wakati wachezaji wa Mlandege wanamsonga referee Abdi Kombo Mason maarufu kama Deko kwamba sio goli bwana, lakambia weka kati ni 1-1. KMKM anarejea mchezoni, acha tuone. Ulichezwa mpira ule wa kichwa, Gwalala kajichanganya. Acha tuone kama mchezaji wa KMKM aligusa huu mpira, tutaweza kuona katika engo nyingine. Goalkeeper anashangaa tu kulikoni. Katika nafasi nzuri sasa vijana wa Mlandege, Yahya Haj anamwekea vizuri sana Hassan Abdallah, anajaribu kuchop kulazimisha kwenda ndani, kashasukuma goalkeeper, ni foul dhahir. Zile dakika 2 na ni sare ya bao 1-1.
KMKM wanaanza kwa sare Mapinduzi Cup 2019, wakati Mlandege nao mchezo wa pili sasa wanapata sare baada ya kushinda mchezo wa kwanza. Kwa maana hiyo Mlandege wanabaki katika nafasi ya pili kama ilivyokuwa, wanapenda nafasi ya kwanza sasa wakimshusha Simba ambaye ana mechi moja. Mlandege alama 4 katika nafasi ya kwanza ni kinara wa kundi A, Simba anafuatia nafasi ya pili alama 3. KMKM nafasi ya tatu kama alipokuwa pale pale kabla ya kucheza mechi hii, na Chipukizi United ya Chake Chake Pemba wanashika mkia wa kundi hili la A. Goli la kusawazisha la KMKM, Ibrahim Hamis Khatib ndo amefunga, ingawa kulikuwa na mgogoro pale wa wachezaji, wakati Mohamed Abdallah kwa upande wa Mlandege amefunga na kufanya scoreboard iwe 1-1. Mashuti ambayo amelenga lango ni 5-2, yale ambayo hakulenga lango shots off target ni 6-5 na kona ni 5-1, fouls 24-12, offside 4-2, kadi za njano ni 2-1. Hakukuwa na kadi nyekundu. Miliki wa kandanda 51%, wakati KMKM wamepata 49. Habari imekwisha kwako Fatuma Abdallah Chikawe. Mimi ni Baraka Mpenja, utakuwa na Heri Salum. Tusubiri mechi ya baadaye, big match Yanga na Azam saa 2:15, Azam Sports HD. Bye bye.
Naam, matokeo hayo ya sare ya kufungana bao 1-1 Mlandege na KMKM, mchezo wa kundi A Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Miongoni mwa matokeo ambayo pengine watu walifikiri labda basi Mlandege wao wangepata ushindi, lakini dakika hizi za jioni kuelekea kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu wameshuhudia KMKM, kikosi maalum cha kuzuia magendo, wakisawazisha na sasa kujiweka sawa katika kujikaribisha kwenye kombe hili la Mapinduzi. Lakini kwa Mlandege wao alama hiyo moja inawafanya wafikishe alama 4 ambazo sasa kama watachanga vyema karata zao za mwisho, huenda basi tunaweza tukawashuhudia miongoni mwa timu ambazo zitacheza nusu fainali. Kitazama alama moja, leo mlikuwa mko vizuri, mmefanikiwa kumiliki mpira kwa 51% na kipindi cha pili mmetengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini inaonekana kuna ukauzembe katika eneo la umaliziaji. Kila mtu ana uwezo wa kufunga, kila mtu aligeuka mfungaji. Ni wapi mlikosea?
Hamna, kwa sababu hata sisi tulivyokosea na wenzetu ndio walivyokosea, ila matokeo ya mpira ndio hivyo, kama mnavyoona hapo, kukosa ni jumla ya mchezo.
Mna mechi moja imesalia kuhakikisha kwamba aidha mnaingia ama hamuingii kwenye nusu fainali. Mipango yenu ikoje?
Mipango yetu tunaenda kujipanga vizuri tu kwa kuhakikisha kwamba tunaingia nusu finali inshallah.
Kila la heri. Na mechi moja ambayo imesalia, wao watakuwa wakicheza dhidi ya Simba. Je, watazichanga vipi karata zao? Lakini kwa timu ya KMKM, kwanza hongereni, maana alama moja haikuwa rahisi.
Sasa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeicha salama, tumeweza salama. Na mpira kama mpira na matokeo yake tumeyapokea.
Kipindi cha pili kweli mlionekana kwamba hamjaridhishwa nyie kuonekana mko nyuma kwa goli 1-0. Mmejitahidi na hatimaye mmepata alama hiyo, lakini bado ni alama ambayo ni ngumu kuwavusha kwa namna moja ama nyingine kama hamtoshinda mechi ijayo. Je, ni nini hasa mnakitaraji kizingatia kwamba mtacheza na Simba?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa kupangiwa na Simba, na Simba tutapa heshima yao kama ni Simba kwa sababu ni timu ambayo inatuwakilisha katika nchi. La pili, panapovita hakuna adui mtoto. Sisi tunapambana nao.
Panapo vita hakuna mtapambana.
Adui mtoto. Sure.
Kila la heri.
Asante bwana.